Wamepata tabu sana, kama lina wanazuoni maimamu wawili wamepata shida sana kwa wafuasi wao. Kwanza ni Imamu Jaafar Sadiq na ukweli wake na msimamo wake, na kwa yeye ni Imamu Muslimina, amepambana na Rawafidhi, wamemzulia mambo mpaka kwa Jaafar Sadiq watu labda ni yeye na yeye hana habari. Jaafar Sadiq ni mkweli kwa ijmaa ya Muslimina, lakini wafuasi wake na mwenyewe amenena, mimi nimeharibiwa na watu wangu, ameshambulia watu wake na hawa ifanywa ni mashia zaidi ya mahala pangapi katika Al-Kulaini. Al-Kulaini kwa mashia ni kama Sahih al-Bukhari kwa Ahli Sunna, lakini si kama ni kama kufananisha, sababu Al-Kulaini ni hadithi 14,000, 9,000 zina maneno, 5,000 ndio zinaweza kubaliwa kwa hesabu ya wenyewe mashia. 9,000 kwa ufupi zina maneno na nyingine hazifai. Bukhari una hadithi 7,000, lakini ni 160 tu ambao kama zina maneno na yametadarakiwa na Daraqutni na Al-Hafidh bin Hajar. Ni farqi, lakini wenyewe ndio wanenao. Na wa pili ni Al-Imam Ahmad bin Hanbal. Al-Imam Ahmad alipambana na Mujassima. Mujassima ni wale watu wafanyao Mungu ni jismi, ni mwili, na ni ndio itikadi yao mawahabi wote, lakini huisita wao, hawatakujulikana. Fikra hii hawaineni mpaka kuwe na dharura, sababu kwa jua utawatukia. Tajisimi kitu gani? Kuna Mungu una mkono kama mkono, una kitwa kama kitwa. Ule mwanena Mungu kula kiungo unacho, nina shaka tu ndevu na tupu unazo, hana hizi tu ndio nina shaka Mungu unazo. Hawa mawahabi ndio itikadi zao. Wanena Ibn Taymiyyah kwa Mwenyezi Mungu leo ataka aweze kuketi katika ubao wa mbu na akaruka. Mungu amezojenga ardhi na ashi na nini, ataketi katika ubao wa mbu. Hiyo katika itikadi zao. Wao wameweka tauhidi ya thaluth al-muqaddas. Tauhidi yao wameweka ile zifunguzi tatu wenyewe, na tauhidi ni wameiunda tu, hakuna hata mmoja sheria. Tauhidi uluhia, tauhidi rububia, tauhidi ni tauhidi tu moja. Wameweka moja, mbili, tatu, wala haina asili kabisa, na wameijenga na wamelazimisha watu waitakidi kama ndio tauhidi hasa. Arabu ndio ilahi, na Rabbi na ilahi una sifa, basi kitu kimoja hizi. Na basi huko tauhidi kama hiyo ya uluhia wamekufurisha Waislamu kwa mawazo yao. Sote kwao si Waislamu, utuambie sisi tuna tauhidi moja tu. Mwenye tauhidi moja hawi Muislamu, na kwa sababu hiyo utaona hawapendi kutupigia salamu. Hapa hapo utaona hukupita hawapigi salamu, maana yake wao hawapigi salamu makafiri. Wakati wakidhikika ndio huya, sisi ndugu bwana, sisi sote ni ahli sunna. Kwanza hiyo ahli sunna wal jamaa ni bid'a. Masahaba hawakumkulia ahli sunna wal jamaa, nafsi ile ile kulipigania nyinyi kupigania bid'a. Masahaba hawakuamkuliwa ahli sunna wal jamaa. Ahli sunna wal jamaa imezuka baada ya masahaba, na nyinyi hamtaki bid'a. Kisha wengine ni wajanja. Ule mmoja ametoa khutba na mimi namsikia katika msikiti wao akinena, bwana lazima nyinyi mtupende sisi kule Tanzania, maanake sisi ndio ansar, na Mtume na hubul ansari min al-iman wa bughdhul ansar. Imekuwa ile ansari wale al-Aus na Khazraj imekuwa ni wao. Ni kama Kadiani alipotaka kupoteza watu katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alinena Nabii Isa atateremka katika mlango, katika mnara sharqi Dimishki, mnara uko sharqi Dimishki, atateremka. Basi yeye baada kabla kuja utume alijenga mnara, kisha akaenda akasimama kwenye mnara, akamwambia ndio mnara hunu alionena Mtume kwa mimi nitashuka. Wapi? Kadiani kwao. Ele uko lakini mashariki ya Dimishki, sharqi Dimishki ni pale pale karibu ya Dimishki. Hawa wajanja shati muelewe sana, hawaelezi yote yao.
Hueleza kuharibu nyinyi tu, lakini mkaketi mkazungumza nao hasa, mtaona kwa hao hutuzamisha. Wao kwambia sisi hatutaki bid'a, tutaka moja kwa moja, lakini bid'a walionazo wao hazina idadi, nyingi sana. Nenda Maka na Madina uone bid'a zifanyazo. Bid'a ya kwanza ni kuweka maskari kwenye kaburi ya Mtume, adarau kumpija. Aloweka nani? Ni Sayyidina Abubakari, Sayyidina Umari, ni Sayyidina Uthmani. Bid'a ya pili ni kutukana watu. Hata safari moja kuna bwana mmoja alikisoma pale msikitini, wala annahum dhalamu anfusahum jauka fastaghfirullah wastaghfara lahum rasul, akaya mwa midevu mirefu ya kuweza kufagilia, akamwambia hadhi aya bid'a, hii aya ni bid'a. Kuna aya bid'a, ule kainuka kaenda kule kwenye haya, kaambia ule huniambia kwa hii ni aya bid'a, hal fil qur'ani ayatun bid'a? Kaitwa ile mbona kamba la, kamba la, hii aya la tustamalu, haitumiwi. Haitumiwi kwa nini? Kuna mswafu kamba maana wakati wake imekwisha. Kula basi kamba kwa sasa tuandikieni kitabu maalum, aya hii nitamalizika kadhaa, aya hii nitamalizika kadhaa. Lakini sisi tutakuwa hatujui, sisi tunaenda na mswafu tutajua aya hutumika tu. Ikawa ni fujo kweli kweli. Basi kwa hisani yetu sisi wa Ahli Sunna wal Jamaa ndio sisi, Ahlu Tarika ndio sisi, tusomeni sana, tupelelezeni sana, tusiambiwe mambo yakaenda kutubabisha. Basi Imam Ahmad alipambana na Mujassima na Jafar Sadiq alipambana na Rawafidhi. Sasa imekuwa watu wakimbia hawa wawili kuwakimbia wafuasi wao. Sisi hapa leo